Sherehe za kitamaduni za Lamu zimeng'oa nanga katika kaunti hiyo huku maelfu ya wageni wakiwemo watalii wakihudhuria. Sherehe hizi za kila mwaka zinasherehekea utamaduni wa kisiwa cha Lamu vikiwemo vyakula, mavazi na tamaduni nyinginezo. Abdulrahman Hassan anatuarifu zaidi kutoka kisiwani Lamu.
Maandalizi yamekamilika kisiwani Lamu huku wageni wakiendelea kumiminika kushuhudia utamaduni wa Lamu ulioenziwa tangu jadi, ukiwemo usukaji wa majamvi kutumia miaa, ushonaji wa kofia za vito, mbali na matumizi ya vifaa kama vile kinu kupondea mahindi. Watalii wakivutiwa na tamaduni hizi.
Hiji kizigo kina karibu mara nne. Jambi, kuna kitanda, kusuka kitanda, kuna usutu, kuna kichanga, kuna kapu.
Sisi walitufundisha wazee waliobaki kutengeneza hizi vitanda, kutengeneza hii nini ya mwakisu, kusuka.
Utamaduni wetu ndio huu, na sisi tunapata yani kile kitu kidogo, tunaendelea, tunashukuru kidogo vile ambacho tunapata, tunashukuru.
Aidha, gavana wa Lamu Issa Timamy amesema sherehe hizi husaidia sana kukuza uchumi wa wakazi pamoja na kuipa serikali mapato.
Huwa tunawaambia kaunti zote kuwa na sherehe namna hii ili kuboresha uchumi na pia kuvutia wageni, na wageni wakija uchumi unaboreka.
Lengo na madhumuni hasa sisi kama governors tunataka kuhakikisha ya kwamba kila kaunti wawe na festival kama hizi za Lamu ambazo zimevutia sana wageni kutoka nje.
Ni sherehe zinazotazamiwa kuboresha uchumi wa wakazi wa Lamu huku wageni zaidi wakitarajiwa kisiwani. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.